Tanzania, funga safari, tazama Tanzania.
Assalamu alaikum msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha habari za mawio. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa 3 2025, sawa na mwezi 13 Ramadhan 1446 mwaka wa Kiislamu. Wako kuunganisha na maripota wetu ni ushirikiano wa fundi mitambo Shawal Zam. Mimi ni mtangazaji wako Fatma Mohamed. Miongoni mwa habari tulizonazo asubuhi hii:
Baadhi ya maeneo tumewaita kwa barua zetu za ofisi na tumewapiga faini kwa mujibu wa utaratibu wa sheria.
na watu wawili wafariki papo hapo baada ya kugongwa na gari. Ni wapi huko? Tega sikio, Mawio itakupasha. Kabla ya hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Elimu ni njia ya maisha bora, lakini Zoe ni mlango mpana wa ajira yako. Jiunge leo na Zoe Institute ili ujifunze kozi za lugha zifuatazo: Kiingereza, Kijerumani, Kichina, Kifaransa, Kipola, Kirusi, Kihispania, Kitaliano pamoja na lugha ya Kiswahili kwa watu wazima, hasa wale wasiojua kusoma na kuandika.
Kiarabu,
Zoe pia inafundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni wa mataifa mbalimbali. Zoe inatoa mafunzo ya kompyuta, video production. Zoe inatoa mafunzo ya urembo, yani makeups, kama vile uchoraji wa piko na hina, ususi na utunzaji wa nywele pamoja na upambaji wa masteji. Zoe inatoa kozi za utalii kama vile tour guiding na front office management. Zoe inafundisha kazi za ushoni, kushona, kudarizi na ubunifu wa mavazi aina zote. Zoe inafundisha upishi na upambaji wa keki. Zoe inafundisha udereva wa vyombo vya moto aina zote pamoja na tuition za masomo. Kumbuka, kipindi chote cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mafunzo na masomo vitaendelea kama kawaida na mwanafunzi atachagua muda ambao kwake ni muafaka. Wahi leo, kwani fomu za kujiunga zinaendelea kutolewa. Kumbuka, Zoe inapatikana Amani kwa Bopar na Amani mkabala na uwanja wa New Amani Complex. Kwa mawasiliano na maelezo zaidi, piga simu namba 0672 70 53 53 au 0776 33 0028. Zoe Institute inawatakia Waislamu wote Ramadhani Karim.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Education Science and Art, sifa za kujiunga ni alama 5 za kidato cha 4. Certificate in Early Childhood Education, yani cheti cha ualimu wa maandalizi na malezi. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo English na Kiswahili. Pia kwa wahitimu wa kidato cha 4 waliofaulu kwa alama D2, chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara; Business Operation Assistant, yani BOA; Medical Attendant Course, yani Orderly; Information Communication Technology ICT. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari zifuatazo: 0776 805 783 au 0717 401 028 na 0779 900 529. Na kwa upande wa Pemba wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0714 105 725 au 0777 718 443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Vile vile huduma za hostel zinapatikana. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Shukran wadhamini. Moja kwa moja tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Si Ajabu Abdallah.
Wakulima wa kijiji cha Bumbwini Pangani, shehia Mafufuni, wilaya ya Kaskazini B, wamechoshwa na vitendo vya baadhi ya wafugaji kuingiza mifugo yao katika mashamba ya wakulima hao, hali inayorudisha nyuma harakati zao za kiuchumi.
Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wakulima hao wanaeleza adha na kero wanazozipata.
Washunga ng'ombe wanatuathiri, mihogo wanatuvurugia vibaya, tunalenga tunapachika juu ya mishaga maumo wa kondeni. Ng'ombe wanaachiwa, wanatolewa kamba, wanakwenda ushagani, wanaula ule ule ulenga na ule uacha kondeni unaliwa, ule uko juu ya ushaga unaliwa.
Kama sie jiziraro mbili uwandani tunapelekewa habari mihogo yote ishaliwa, tulipofika tukacha kinywa wazi, kuambiwa hao ng'ombe, mbuzi tunaathirika.
Kufuatia hali hiyo, Mawio amezungumza na mfugaji zamani Saidi Ali kutaka kujua sababu ya kuachia mifugo yao, naye amejitetea kwa kusema.
Unaweza ukafunga ng'ombe ukaja kisha kata, hutomwachilia kusudi. Utakuwa unavyokufanya kutamkamata au katakuja mwenyewe, mtafikishana kwa sheha, mtazungumza, mtakubaliana, yanamalizika kwa sheha.
Aidha, Mawio amezungumza na Haji Mshambakai, mjumbe wa sheha wa shehia hiyo, na kueleza wanavyofahamu mzozo huo na hatua wanazochukua.
Hili tatizo la washunga hawa la kuharibu mazao lipo, kwa sababu mshunga mmoja akajitetea akasema kwamba unaweza ukamfunga ng'ombe akakata, lakini kuna kumfunga hasa kwa makusudi. Mimi nasema kwa makusudi, kukisia, si kukata. Ukenda pale kama mashina manne matano, kesha vuruga. Mikakati ndio tunakutana na washunga, tunawafahamisha, tunawapa taaluma, lakini tena wakati mwingine unakuja uhae, huyu bana kwa alivyo, huyu bana, huyu mwanangu au mjomba wangu. Kwa hivyo tena inakuja kusameheana, lakini na hata ukamsamehe tena siku nyingine kana kufanyia yale yale, kana sahau kama nisamehewa.
Nikiripoti kutoka Bumbwini, wilaya Kaskazini B, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Waliokaidi kutekeleza masharti ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wasalimu amri katika baraza la manispaa. Taarifa zaidi anayo Mwanaisha Bakari.
Baraza la Manispaa Wilaya ya Magharibi B limekunjua makucha yake dhidi ya wanaoendesha shughuli ambazo zimesitishwa kufanywa katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhan na wahusika hao kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni za baraza hilo. Afisa mazingira wa Baraza la Manispaa Magharibi B, Hassan Ali Nassor, anafafanua zaidi kilichojiri na hatua zilizochukuliwa.
Takriban shehia 4 tumetembelea. Tumetembelea shehia ya Shakani, shehia ya Chukwani, shehia ya Sokoni na shehia ya Kiembe Samaki. Katika shehia ya Shakani takriban baa 5 tumezifanyia ukaguzi, lakini loji 6 pia tumezifanyia ukaguzi. Lakini pia shehia ya Sokoni tumekagua mgahawa mmoja. Shehia ya Kiembe Samaki pia tumekagua baa 2 pamoja na lodge 6, na maana takriban baa 9, lodge 13 na kioksi kimoja vimekaguliwa wakati wa ukaguzi huu kwa muda wa siku 2. Hatua ambazo zimechukuliwa huko maeneo ya Shakani, tulifunga baa ya Mremi ambayo hiyo nayo tulikuta watu wanaendelea na unywaji pombe mchana, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ya lodge tumetoa elimu takuwa waendelee na utaratibu wao wa wageni wa permanent, lakini pia baadhi ya maeneo tumewaita kwa barua zetu za ofisi na tumewapiga faini kwa mujibu wa utaratibu wa sheria.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi B, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Gari aina ya ambalesi yasababisha vifo vya watu wawili papo hapo baada ya kuwagonga huko Betrasi. Salma Hamisi na taarifa zaidi.
Watu wawili ambao walikuwa wamepakiana kwenye Vespa yenye namba za usajili Z241 AP wamefariki papo hapo baada ya kugongwa na gari ya kubebea wagonjwa yani ambulance yenye namba za usajili SMZ 164A iliyokuwa ikiendeshwa na Sharif Hamisi Mbaru. Tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 12 jioni eneo la Betrasi. Mmoja wa mashuhuda anaeleza hali ilivyokuwa.
Ajali ilivyotokea ilikuwa ni ambalesi na Vespa. Kwa maana hiyo ambalesi ikawagonga wenye Vespa, walikuwa wamepakiana. Mmoja akaanguka pale pale alipogongwa, na mmoja ile ambalesi ikamburuta mpaka mbele pale kidogo. Lakini sasa baada ya kuanguka na yule aliyokuwa si ndo kapakiwa ndo dereva pale barabarani tunamuondosha, basi ndo dakika za mwisho anakata roho naye yule. Sasa yule kule tukenda mwania na yule kule kwenye ambalesi, tukainyanyua ambalesi juu juu ili kumtoa yule, lakini mpaka tunamtoa na yeye ndo inna lillahi. Tena ikatokea ambalesi ya Kibweni wakapelekwa Mnazi Mmoja, na ile ikaruhusiwa apeleke mgonjwa kwa sababu naye alikuwa na mgonjwa.
Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Ali Azizi Masudi, amethibitisha kupokelewa kwa mili ya vijana hao pamoja na kutaja majina yao.
Mnamo majira saa 1:15 za usiku kulipokelewa miili miwili ya marehemu ambao unasemekana wamepata ajali ya barabarani maeneo ya Betrasi. Wa kwanza Juma Muhammad miaka 27, wa pili Hamadi Juma huyu ana miaka 47.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, dereva wa gari aliyesababisha ajali anashikiliwa kituo cha polisi Bububu. Kutoka Betrasi, Trasi wilaya ya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Na huko Dole ajali yasababisha majeruhi. Tujiunge naye Ridhiwana Hamisi.
Ajali ya barabarani iliyotokea hapo juzi eneo la Dole wilaya ya Magharibi A imesababisha majeruhi kwa wapanda pikipiki, dereva na aliyekuwa amempakia wamewahishwa hospitali ya wilaya Mbuzini kwa matibabu. Ajali hiyo ilihusisha gari yenye namba za usajili Z153 NH aina ya Kanta iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aliyofahamika kwa jina moja tu la Juma, na kwa upande wa panda pikipiki hiyo ilikuwa haina namba za usajili. Shuhuda ya tukio hilo ambaye hakutaka jina lake kutajwa anaeleza ajali ilivyokuwa.
Nilikuwa nimekaa mimi barazani na gari ilikuwa inatokea maeneo ya Mkanyageni inaelekea mjini, na gari inatoka Maili Sita inaelekea shamba. Zote ni kenta zinatoka, moja inatokea Maili Sita, moja inatokea Mkanyageni inaelekea huko Maili Sita. Na bodaboda katika gari ya tofali ipo nyuma yake. Sasa alikuwa na overtake huyu dereva bodaboda. Wakati wa overtake na gari huku ishafika, ina maana gari huku ikatokea huku shamba inaelekea huku mjini ikamchuna kidogo, kumchuna akapoteza timing mpaka chini, ndio kuanguka hapo chini, inabidi tena kupirikia pikia, kaingia msingini, pikipiki kule wakopo wawili, mmoja akapakiwa, mmoja dereva. Aliumia sana ni huyu tunahisi ni dereva, tukamwahi kutafuta gari kumwaisha hospitali ya Mbuzini. Kwa ile ajali ilikuwa sitokee vile, ilikuwa na uwezo dereva kuipanchi ile ajali isitokee, lakini kutokana na mwendo wake ndio maana ikawa vile.
Dr. Juma Khatoro Hamis, mkuu wa kitengo cha dharura hospitali ya wilaya Mbuzini, amethibitisha kuwapokea majeruhi wa ajali hiyo.
Kwa tarehe 12 mwezi wa 3 2025 majira saa 10 za jioni tulipokea majeruhi wawili wa ajali iliyotokea maeneo ya Dole. Majeruhi wa kwanza Thomas Kanuti Crispin, miaka 28, kutoka Miwani, alionekana zaidi kupata shida ama kupata majeraha katika sehemu ya tumbo, lakini pia alipata majeraha katika sehemu ya kichwa. Kwa hiyo tulimpa matibabu ya dharura katika kitengo chetu cha emergency na baadaye alipewa rufaa kwenda Lumumba kwa ajili ya matibabu zaidi. Wa pili ametambuliwa kwa jina la Salom Isa Ismail, miaka 23, kutoka Miwani. Yeye alikuwa amepata michubuko pamoja na majeraha madogo madogo katika mwili wake. Kwa hiyo naye alitibiwa pale katika kitengo chetu cha emergency na hali yake inaendelea vizuri.
Kutoka hospitali ya wilaya Mbuzini, wilaya ya Magharibi A, Rizwana Khamis wa habari za Mawio.
Aliyejaribu kujiua apandishwa katika kizimba cha mahakama ya wilaya ya Mwera. Taarifa kwa urefu anayo Jumature.
Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja limempandisha kizimba cha mahakama ya wilaya Mwera Patrick Boniface Masawe mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Jumbi Mtwango kwa tuhuma ya kujaribu kujiua kwa kujinyonga. Mbele ya hakimu Usa Hamisi Mjombo, mwendesha mashtaka wa serikali Yusufu Ali amedai kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 1 za usiku huko Jumbi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo mtuhumiwa alijaribu kujiua kwa kujitia kitanzi shingoni kwa nguo ya mtandio na kujining'iniza kwenye jiti la paa la nyumba liliyopo chumbani kwake, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Mtuhumiwa baada ya kusomewa kosa hilo amekataa na mahakama kuamua apelekwe rumande hadi tarehe 20 mwezi huu kesi yake itakapoanza kusikilizwa mashahidi. Nikiripoti habari za Mawio kutoka mahakama ya wilaya Mwera, ni mimi Juma Ture.
Na sasa tupate taarifa yake Hassan Mselem.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya mkoa wa Kusini Pemba imempandisha katika kizimba cha Mahakama Kuu Zanzibar Chake Chake mshtakiwa Ali Salum Ali mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Kuyuni wilaya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya. Mbele ya jaji wa mahakama hiyo Salum Hassan Bakari, imedaiwa na mwendesha mashtaka wa serikali Juma Ali Juma kwa tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2025 saa 11:30 za jioni huko maeneo ya Kuyuni Mgwachani wilaya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba, mshtakiwa huyo alipatikana na misokoto 150 ya dawa za kulevya aina ya bangi yakiwa na uzito wa gramu 604.984, jambo ambalo ni kosa kisheria. Mshtakiwa baada ya kusomewa shtaka hilo amekataa, na kwa vile kiwango alichokamatwa nacho ni kikubwa, amekataliwa kupewa dhamana na kutakiwa kurudi rumande hadi tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka huu kesi hiyo itakaposikilizwa tena mahakamani hapo. Kutoka Mahakama Kuu Zanzibar Chake Chake, mimi ni Hassan Mselem wa habari za Mawio.
Aliyeiba ng'ombe apandishwa mahakamani. Taarifa zaidi anayo Mcha Othman.
Mahakama ya mkoa Mwera imempandisha katika kizimba cha mahakama hiyo kijana Saleh Mwinyi Amur mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Rijali Nyambiza kwa kosa la wizi wa ng'ombe. Mbele ya hakimu Mohamed Amuri Haji, imedaiwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka Ali Juma kuwa mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
5 majira saa 12 za jioni huko Ndijani Nyambiza aliiba ng'ombe mmoja jike mali ya Ismail Sheha kwa njia ya udanganyifu na bila ya kuwa na haki, jambo ambalo ni kosa kisheria. Mshtakiwa amekataa kosa na kuamuriwa kwenda rumande hadi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu kesi yake itapoanza kusikilizwa ushahidi. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkoa wa Mwera, mimi ni Mcha Othman wa habari za Mawio.
Na tukamilishe kipindi chetu kwa taarifa yake Amina Suleiman.
Faki Suleiman Kashinde mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Kendwa amepandishwa katika kizimba cha mahakama ya mkoa Mahonda kwa tuhuma ya kutenda kosa la shambulio la aibu huko Kendwa. Mbele ya hakimu Luciano Makoenyengo, imeelezwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka Abdurrahmani Mohamed tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025 majira saa 12:30 jioni huko Kendwa, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, akiwa kwenye pikipiki aina ya Kliki alimtendea kosa la shambulio la aibu mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 16, jina linahifadhiwa, kwa kumchezea sehemu zake za siri, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Baada ya kusoma kosa lake, mtuhumiwa huyo amekataa na kuamuriwa kwenda rumande hadi tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2025 kwa ajili ya kusikilizwa tena mahakamani hapo. Kutoka mahakama ya mkoa Mahonda, Amina Suleiman wa habari za Mawio.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Bikombo na Mwajuma, naona mmependeza, mnachichitiza. Safari ya wapi tena?
Ehe, bwana weye, wewe kunichukulia pesa zangu kuniezekea bati mbovu.
Zile bati mbona mpya, si nimenunua dukani?
Ama fundi kwa bati hizi leo kuntuangusha. Haizi mbati hizi yahe nyumba ya vuja kachujio.
Nimekuelekeza vizuri. Bati nzuri zinapatikana Raiani Mabati. Tena ofisi zao ziko pale Raha Leo, pale kwenye mkunazi pale unaposimama na daladala. Zanzibar nzima bati bora zinapatikana hapo.
Achana na mabati ambayo hayana viwango. Sisi tunakupa ofa. Njoo ujipatie bati imara kwa bei rahisi ya ofa kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mabati ya futi 10 yenye mgongo 12 ya rangi na ya kawaida. Mabati bora aina ya Bushan yenye uzito wa kilo 6.5. Pia ukinunua mabati kutoka kwetu tunakupa garanti ya miaka 10. Bati zenye viwango bora na bei rahisi zinapatikana jumla na rejareja. Bati moja shilingi 17,000 tu. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0777577777. Wahi sasa, jipatie mabati bora na imara. Fika ofisini leo. Tunapatikana ofisi zetu mpya, tupo Raha Leo kwenye Mkunazi. Utaona bango la kampuni Raiani Mabati, ni hapo hapo umefika. Nyote mnakaribishwa.
Msikilizaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa ndio tamati ya kipindi hiki cha habari za Mawio. Kwa niaba ya maripota wote waliotutumia habari, fundi mitambo Shawal Zam, mimi ni mtangazaji wako Fatma Mohamed. Tunawatakia Ijumaa karimu. Kwa heri.